Habari zenu mnaotufuatilia, sisi ni One Kind Films. Mimi kwa majina naitwa Josiah Chikopwe. Mimi ndio director wa hii kampuni ya One Kind Films. Wenzangu hapa wanajitambulisha kama wajue, sio ndio?
Okay. Kwa majina ni Emily One Kind Films, mimi ndio mama, mimi ndio manager wa One Kind Films. Okay. Karibu director, useme jina yako pia.
Asante. Mimi ninaitwa Nixon wa One Kind Films na tuko hapa ili muweze kutujua. Asante.
Sasa kitu ambacho imefanya tumechukua hii video ni kuelezea, maana mnatufuatilia ndio, mnapenda kazi yetu ndio, but kuna watu wengine nikawa wanapotea. Kuelezea kuhusu hii movie yetu ya Bond, hii episode, hii season 2 na season 1. Cha kufanya ambayo hii movie ziko different sana kati ya season 2 na season 1 ni story. Ile ukiangalia story ya kwanza Bond season 1 ndio kabisa huko chini kuna difference kubwa sana na hii Bond yenye tumeianza. Ile Bond ile nyingine tulianza story kijana akiwa bado chokora, akiwa anatembea na wenzake, ndio akuja akashikwa akapelekwa kwa babake. Lakini hii nayo tumeanzisha shule, mnashangaa kwani shule tena kule chokorani ni nini? Maswali yamekuwa mengi sana mnaulizana. Lakini tuliamua hii Bond ya season 1 tuibe story yake tuweke kwa hii Bond ya season 2. Ndio maana hii tumeita Bond season 2. Hii Bond ya sasa tumeanza ikiwa shule, ilikuwa mama yule kijana mwenye mlikuwa mnamjua kama John Teule. Sasa tumeanza mama yake akiwa shule, akiwa anaishi na mama yake, ndo akuje apate hiyo mimba, akuje akufe, ndo mtoto azaliwe. So cha utofauti hapa ni tumeanzisha hii movie kutoka mwanzo, kutoka ile ni ya katikati, ile msijali, ile mtakuja kuipata tu mbele, itaendelea ndani ya hii story ya hii. Lakini kitu tumefanya hapa, tumeanza mwanzo ya hii Bond, kuonyesha story yake vile iko ni nini. Tena kuhusu watu wengine wamebadilika, ni tulianza na watu wengi. Hata mkiangalia ile watu wako episode wako season 1 si wenye wako season 2. Ni kwa sababu ya watu. Tunaanza kazi na watu wengine, alafu wanakuja wanashikana, wengine wanasafiri, wengine wanakaa mbali. Sasa ndio tukakusanyana wageni tena kusema kazi iendelee, maana ile series ilikuwa kali. Lakini kuna watu wengine tu bado mtaona hapo ndani ilikuwa huko, wale wengine ni wa mbali, tena watu wengine misunderstanding. Hivyo hivyo tu. Ndio maana mambo yakabadilika. Sijui kama hapa kwa mtu kuna cha kuongezea.
Cha kuongezea ni kwamba marafiki zangu wengi mmeniuliza, wenye mnatazama mmeuliza wengi sana kwa hiyo ofisi yetu, poleni. Venye tumesema ya kwamba tutaendelea na ndio hii Bond tumeendelea. Ni wengi marafiki wametuulizia, mbona imeenda hivi, mbona tumeanzia hapa? Huwa kuna challenge kwa kila kazi, hakukosi challenge. Kuna kufanya kazi na mtu kampuni moja, alafu baadaye yeye aende transfer, wengine wanaolewa kama venye mnajua, wengine bado ni vijana, wengine wako shule boardings. So ni lazima kazi iendelee. Ndio tukaona ya kwamba usishangae juu kuna wengine wameniuliza mbona amekufa na amekufa na atakufa. Pana. Ukiangalia kuna ile ya kwanza unamuona huyu mama amekuja kama spirit, nikiwaelezea unamuona mama amekuja kama spirit. Usishangae tena mbona tena, juu utaiona tena, usishangae mbona tena. So ukimuona huyu mama amekuja tena kama spirit usishangae, ama ukimuona yule wa kwanza amekuja kama spirit ujue bado ni ile Bond inaendelea, kwa sababu ya upendo na venye nyinyi mnatupenda na mnatufuatilia, tukaona ni afadhali basi marafiki zetu wanatupenda mpaka wanaulizia Bond, afadhali basi tuendeleshe Bond ili msichanganyikiwe ni nini inaendelea. Spirit mtamuona pale pale bado. Wengi wanataka kujua ile spirit ilikuwa inatoka wapi. Spirit ilikuwa inakuja kutetea mtoto na mtoto mtamuona pale, na tunaendelea zaidi na kuwafurahisha nanyi pia mzidi kutufollow na kusubscribe na mfurahie Bond yetu na mfurahishe One Kind Films. So mzidi kututia moyo ili tukapate kusonga na One Kind Films. Asanteni sana na msituache.
Tena cha kuongezea yule boss mwenye alikuwa Francis kwa season 1.
Kwa season 1.
Sasa kuna mabadiliko, tumeweka boss mwingine mnamuona hapa.
Boss ndio huyu.
Boss mwingine hapa huyu ndo lakini hatumii Francis, anajulikana kama Mark Paulo. Ni hivyo tu. Muendelee tu kusubscribe channel yetu na mfollow. Mama, kuna kitu cha kusema?
Sina mengi ila tu kuambia tu ya kwamba mupende One Kind Film, muifollow na muweze kusubscribe ili muweze kutusupport.
Akona kanisa.
Tunahitaji support yenu, na sisi tunawaahidi mafans na viewers ya kwamba Tunawatengenezea vitu za nguvu.
Bonge.
Sasa kuna kitu kizuri kinakuja ambacho kitawapiga butwaa.
Ni fire, si fire?
Ni fire. Hiyo ni fire, hiyo ni fire. Kwa hivyo tunawashukuru sana wale ambao wametufuatilia, na tunazidi kuomba pia watu watufuatilie zaidi, maana kuna kitu kizuri. Hiyo season 2 ambayo inakuja, hiyo ni fire.
Moto.
Kwa hivyo asanteni sana mafans, na Mungu awabariki.
Amen.
Yeah.